Kutoka kwa tumbo zao.
Mhm.
Ya mtu anakaa anaangalia, wengine wanatumia common sense, wanaona saa hii kiongozi fulani tu ndiye anafaa, ni nani ambaye anaweza shindana na huyu?
Ndio. Mhm.
Hakuna.
Mhm.
So anatoa prophecy, na hiyo sio kazi ya kanisa.
Ndio. Mhm.
We are not supposed to be giving prophecies, kwa sababu do you know, ni kusurprise who chooses leaders hapa wa kuongoza?
Mhm.
Wanadamu.
Mhm.
Alafu mapenzi ya wanadamu yanakuwa ndio mapenzi ya Mungu, because Mungu kutoka mwanzo anafanyanga kazi na will ya mwanadamu.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
That is why wakati waliwekwa kwa Garden of Eden, wakati waliamua kukula tunda, Mungu hakuja akawaambia msikule.
Ndio. Mm. Mhm.
Si ati hana uwezo wa kuwaambia msikule, lakini juu anakukubali wewe ufanye will yako, amekupatia the power of will.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
That is why ndio utaamua wewe utaoa mke wa aina gani, ni wewe.
Yes. Aha.
Si na akasema he who finds, amekupatia will, so wewe uchague.
Yes. Eh. Mhm.
So hata wakati wa uchaguzi ni wanadamu huchagua watu, lakini hiyo sasa vile wamechagua inakuwa sasa ndio mapenzi ya Mungu, sababu that is now what they willed be done.
Ndio. Ndio. Mhm. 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 Ndio.
So hao wahubiri wanakujanga na prophecies, hey, so and so ndiye atakuwa kiongozi. Or some of them are attention seekers.
Mhm.
Some of them wanatafuta pia wakuwe recognized.
Mhm. Ndio.
Tumeona mara mingi sana wakitabiri, alafu inaenda the opposite direction, na hautamuona tena, anaenda chini ya maji, anapotea kabisa, kwa sababu anajua si Mungu alimwambia.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Na wengine wanatabiri na inakuwa, lakini si kwa sababu ni wao walitabiri.
Mhm. Mhm.
Wanadamu waliamua tunataka kuchagua huyu, na wakati walimchagua, sasa hiyo ikakuwa ndio mapenzi ya Mungu.
Ndio. Do you support church regulation ama taxation katika kanisa?
Mimi sijui niseme nini kwa hilo, kwa sababu number one, kanisa inakuanga na challenges kuigrow.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tuseme kama hii kanisa hapa, mi nimeng'ang'ana sana kujenga hii kanisa, unaona kanisa mzuri, na hata saa hii unaona bado kuna mafundi wanafanya one two.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Alafu wakati maybe imekuwa sawa na watu before, kama haiko sawa watu hawatakuja.
Mhm.
No one will even care about coming to church and even supporting.
Hawatakuja, ndio. Mhm. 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 Ndio. Mm.
Sawa.
Mhm.
Then wakati maybe imestabilize na watu wameanza kukuja hata kunisupport sasa, after nimesuffer for a long time, nianze kuambiwa nitoe tax.
Ndio. Mhm. Mhm. Kodi. Mm.
To me sioni hiyo ikiwa sawa.
Mhm.
Regulations kama za misbehaving, that's okay, kwa sababu tumeona watu ambao kabisa wanafanya mambo mabaya kanisani, na kwa sababu yeye ni pastor, alafu wanasema I am the anointed of the Lord, no one can tell me anything.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Yes.
It is wrong.
Mm.
So pia kuna place ya government ya kuweka mikakati.
Mhm. Mm.
Mimi sina shida na hiyo, lakini kukuwe na kiasi, si zile vitu ati lazima nyinyi mfanye hivi.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
No, kanisa pia inaweza kuwa na body yake, oversight yake, ambayo kabisa nayo imefanyiwa scrutiny vizuri, na wale watu wako pale si matumbo zao, wana represent kanisa ya ukweli, si mbaya.
Mhm. Yes. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
But ukiangalia kwa Biblia, kanisa haikuanga regulated.
Mhm. Ndio.
Kanisa haikuwa in the Acts of Apostles, the early church.
Mhm. Mhm.
The Bible says walikuwa wanaenda wanauza vitu zao, wanaleta pamoja, wanakula pamoja, na hakuna mtu alikosa.
Ndio.
Hakuna mahali ati inasemekana walikuwa wanapeleka percentage fulani ama wanatoa tax.
Mhm. Mhm.
So hizo ni vitu zingine za ingine unakuta hazi sound vizuri, na pia kama kuna watu huteseka sana ni watumishi wa Mungu.
Yes. Mhm. Mhm.
Some of us hatuko kwa mainstream churches.
Yes.
Kama sasa Graceland City Church, I am the founder.
Mhm. Mhm.
Hakuna mtu ashakuja hata mwanasiasa ama from the government akasema, hey, kijana naona unang'ang'ana, wacha nikusupport.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Unang'ang'ana kivyako, ukisurvive ni sawa, ukishindwa, wengi wameshindwa wakafunga soko na wakaenda home, na ikakuta hiyo kitu hawataifanya tena.
Mm. Mm. Ni sawa. Mm. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini yule ameng'ang'ana anafaa kuwa actually supported. Mi ningeulizwa, government inafaa ikuwe na njia ya kusupport the church, kutaka kujua ni watumishi wa Mungu wa gani wale wanahubiri injili ya kweli na wa support.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Hapo pia tutaondoa ukora mingi, sababu wengi wanageukanga.
Mhm.
Walianza vizuri kutumikia Mungu vizuri, wanahubiri injili, lakini juu ya mateso, juu ya shida, wanafika mahali wanaona, he, wacha nitumie hawa watu kupata pesa.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Na hao ni wale kabisa maybe roho yake bado haijasimama, kwa sababu no matter what you go through, if your heart is right, you still do the right thing.
Mhm. Mhm. Yes.
Two wrongs never makes a right.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ukakuwa na nafasi moja leo ya kukaa chini na Rais William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, utamuadvise nini kuhusu?